Ilikuwa 358,815 sawa na asilimia 98.3. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 6,109 sawa na asilimia 1.7. Kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa Mheshimiwa Soud Said Soud wa AFP ni 480 sawa na asilimia 0.1.
Haya ni matokeo ya urais wa Zanzibar tunayasikiliza hapa.
Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa CCM 179,809 sawa na asilimia 50.1. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wa CUF 176,338 sawa na asilimia 49.1. Mheshimiwa Kassim Bakari Ali wa Jahazi Asilia ni 803 sawa na asilimia 0.2. Mheshimiwa Ambari Haji Hamisi wa Chama Mageuzi ni 363 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Haji Hamis Haji wa NRA 525 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Juma Ali Khatibu wa Tadea 497 sawa na asilimia 0.1. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeyathibitisha matokeo ya wagombea wote na imeridhika nayo. Kwa hivyo, kwa masharti ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 34 na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar mwaka 1984 kifungu cha 44 mabano 4, natamka na kumtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chama cha Mapinduzi kuwa amechaguliwa kihalali na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba tusikizane, naomba tusikizane, naomba tusikizane, naomba tusikizane, naomba tusikizane, naomba tusikizane. Mwalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kumpongeza Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine 6 walioshiriki katika kugombea nafasi hiyo. Namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya heri na kutupa busara na hekima katika kukuza mustakabali wa Zanzibar. Amin. Naomba nishukuru vyombo vyote vya habari ambavyo vimeshiriki kuwapasha habari na kuelimisha wananchi juu ya swala zima la upigaji wa kura.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni kwamba
Jamani, oda, oda, huu mkutano bado wetu sisi. Tunaomba huu mkutano bado sisi hatujamaliza.
Rais wa serikali
Kama tumekualika kuja humu ndani, manake ufuate masharti yetu.
naye ni Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ameshinda kwa asilimia 51 na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kusema machache kwa niaba ya wagombea wenzio wengine. Asante sana.
Naam, mtazamaji, Maalim Seif Sharif Hamad anakuja kuzungumza chochote baada ya yeye kuwa amekuwa wa pili katika uchaguzi huu, na tumsikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Uchaguzi, Mheshimiwa Makamishna, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mteule, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa waangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa waalikwa wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kufanya uchaguzi katika nchi yetu kwa salama usalimini. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia uchaguzi wa amani uliokwenda bila ya vitisho, na wagombea kama tulivyoahidi mwanzo, tukasema tutafanya kampeni za kiungwana na za kistaarabu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wagombea wenzangu kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata ridhaa ya Wazanzibari atuongoze kwa miaka 5 inayokuja. Na hakika kabisa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein ana uwezo, ana uzoefu na ana mahaba ya nchi yake na wananchi wake. Kwa sababu hiyo, na hakika atatoa uongozi wa busara, wa hekima na kuunganisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchaguzi huu yamethibitisha maamuzi yaliyofanywa na Wazanzibari tarehe 31 Julai kwamba ni maamuzi sahihi. Wananchi wa Zanzibar tarehe hiyo waliamua kuanzia sasa tuwe na serikali shirikishi au serikali ya umoja wa kitaifa, kwa kutambua kwamba hakuna chama ambacho peke yake kinaweza kikaiongoza nchi yetu kwa mafanikio. Kwa hivyo tunaingia katika enzi mpya ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na jukumu la kuiongoza serikali hiyo kwa mara ya kwanza tumemtwika Dr. Ali Mohamed Shein. Naomba niseme machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumpongeza kwa dhati Dr. Shein. La kwanza nishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuweza kutuandalia uchaguzi, na ni uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa ulikuwa ni afadhali kuliko chaguzi nyingine zilizopita. Tunawapongezeni kwa hilo Tume ya Uchaguzi. Lakini papo hapo niseme kwamba kulikuweko na dosari ambazo zinahitaji kurekebishwa, na mimi na hakika mwenyekiti na makamishna wanafanya kazi zao vizuri, mkurugenzi anafanya kazi vizuri, lakini kuna maafisa ambao ndio wanaleta dosari. Hatuna budi, na namuomba sana rais mteule atapokuwa anafanya kazi zake, suala la kuwa na tume ambayo inaaminika ni muhimu, kwa sababu kama hatukuwa waangalifu tunaiweza kuifikisha nchi yetu pabaya, na tume ina jukumu kubwa, kwa sababu wananchi ni lazima wawe na imani na tume. Kama wananchi watakosa imani na tume, itakuwa wana mashaka na kazi yoyote itakayofanywa na tume. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba mwenyekiti, muangalie sana maafisa wenu, maana haiwezekani tume inatangaza kwamba kwa mfano watu warejeshe wale ambao hawakuwahi kuchukua shahada zao za kupigia kura, zipelekwe makao makuu ya tume. Baada ya kipindi shahada hizo zinazagaa mitaani, wananchi watakuwa na mashaka. Haiwezekani uwe na afisa wa uchaguzi ambaye kwa kweli kazi yake ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kutenda haki, lakini afisa huyo huyo anaziharibu karatasi za kura. Haiwezekani Na afisa ambaye anamtoa kituoni wakala wa mgombea kwa sababu tu kahoji huyu si mwenyewe mwenye shahada hii, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo naomba sana, kasoro hizi ndizo zinazopelekea wananchi wakapungukiwa na amani na imani na tume. Tuzirekebishe kwa maslaha ya nchi yetu. Ya pili, nimuombe Rais mteule na wenzake wanaomzunguka. Tumemaliza uchaguzi kwa salama usalimini. Mimi naamini katangazwa kwa rais wa Zanzibar, lakini ukweli hakuna mshindi, hakuna mshindwa. Walioshinda ni Wazanzibari wote. Kwa hivyo nimuombe Mheshimiwa Rais mteule ajaribu kuzungumza na wafuasi wake ili baada ya hatua hii pasiwepo na kubezana, inaweza ikachafua hali ya hewa kabisa. Na sisi nadhani madhumuni yetu ni kuwaunganisha Wazanzibari kwa kitu kimoja, waache tofauti zao, tuwaunganishe tuweze kusonga mbele. Baada ya hayo machache, nimpongeze tena Profesa Ali Mohamed Shein, nimtakie mafanikio makubwa katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah. Asante.
Na mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yamejiri hapa katika ukumbi wa Bwawani, na kama mliomsikia Maalim Seif ambaye amekubali, kimsingi amekubali matokeo, na hii inaonyesha wazi kwamba demokrasia katika visiwa hivi ni namna gani imekuwa, na ni namna gani imekuwa, na ametoa msimamo wake wazi, na sasa kama unavyoona anapeana mkono na Rais mteule pamoja na baadhi ya wale ambao wameongozana na rais mteule pamoja na mke wa rais mteule Dr.
Tunaomba
Ali Mohamed Shein.
sijamaliza, kuna jambo jingine vile sijamaliza. Tunamshukuru Maalim Seif
Tuendelee kumsikiliza mwenyekiti wa tume
kwa hotuba yake safi kabisa yenye matumaini mapya ya Zanzibar iliyo mmoja. Naomba kwa heshima na taadhima kuchukua nafasi hii kumkaribisha Rais mteule Dr. Ali Mohamed Shein na yeye aseme machache.
kuzungumza na anasogea karibu tena, tumsikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Waheshimiwa ndugu makamishna wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa mliokuwa wagombea wenzangu wa urais wa Zanzibar kupitia vyama mbalimbali vyenu vya siasa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa wa vyama vya siasa, wa serikali.